Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili, lakini pia ni ndani ya muda muafaka kabisa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe tu na kulike pia video zetu ili uendelee kupata zile updates zote. Mechi ya leo kubwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni Simba vs Namungo FC, uwanja wa Taifa leo. Yeah. Simba vs Namungo FC, uwanja wa Taifa leo. Kikosi cha Simba leo Jumatano Januari 29, 2020 kitashuka kwenye uwanja wa Taifa kuikabili Namungo FC katika mchezo wa ligi. Mchezo huo utapigwa kuanzia saa 1 jioni, kuanzia saa 1 jioni na sio saa 10 kama watu ambavyo wamezoea. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema wamefanya maandalizi ya kutosha na wana matumaini makubwa ya kushinda mchezo huo. Namungo FC iliyopanda daraja msimu uliopita imekuwa na msimu mzuri ikiwa inashika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi na alama zao zikiwa ni 28. Timu hiyo inafundishwa na kocha raia wa Burundi Hitimana Thierry ambaye jana Namungo pia FC ilipata udhamini. Jana pia Namungo FC iliweza kupata udhamini wa SportPesa baada ya kusaini mkataba wa mwaka mmoja wenye thamani ya Tanzania milioni 120. Ndiyo, jana iliweza kupata udhamini huo mnono kabisa kwa timu ambayo imepanda daraja, alafu mwisho siku inafanikiwa kupata udhamini huo, ina maana inafanya vizuri sana, ni jambo jema sana kwao Namungo. Lakini Simba Sports Club wao basi wanajivunia nini? Viungo ndio roho ya Simba, viungo ndio roho ya Simba. Kikosi cha Simba kinachoongoza Ligi Kuu Tanzania Bara sasa hivi kinategemea zaidi nguvu ya viungo kwa maana ya ulinzi, kuchezesha pamoja na kufunga. Kahata, Chama wamekuwa ndio injini ya mwendo wa Simba katika mashambulizi baada ya mpira kutoka katika sehemu ya ulinzi na hasa katika kiungo upande wa Mkude. Lakini wao ndio wamekuwa wakiendesha timu kwa ushirikiano na Shiboub. Kama wakiwa katika kiwango kizuri, basi Simba inakuwa kwenye kiwango cha juu, lakini wakiwa chini mwendo unakuwa wa kuyumba. Kiungo mwingine ambaye amekuwa katika kiwango kizuri ni Hassan Dilunga ambaye kama anakuwa vizuri na kukutana na viungo ambao ni hawa ambao nimekutajia hapo juu akina Kahata pamoja na Chama, basi mambo yanakuwa vizuri sana, na kukutana na viungo wa mwendo kasi fulani hivi na mwendo unauona kabisa kwamba kuwa umekubali ughalabu. Simba kupoteza mchezo inakuwa ni shughuli nyingine, inakuwa ni kesi nyingine kabisa. Ni sio rahisi tu eti unakuta Simba imepoteza kama viungo hao wakiwa wako vizuri. Aha, lakini mechi nyingine pia ambayo inachezwa leo ni ya Polisi Tanzania na Tanzania Prison. Ndiyo mechi nyingine ambayo inapigwa na yenyewe itachezwa saa 10 jioni. Mechi ya kwanza ni Tanzania Prison na Polisi Tanzania, lakini yenyewe itachezwa saa 10 jioni. Lakini ya Simba Sports Club kama ambavyo nimekutaarifu ni kwamba yenyewe itachezwa saa 1 jioni. So wewe unachotakiwa ni kuendelea kuwa na sisi ili uweze kufahamu tu ni kitu gani ambacho kinafanyika, ukizingatia kwamba Simba Sports Club ndiyo ambayo inaongoza ligi hadi muda huu hapa hivi, yenyewe ndo ambayo inaendelea kuongoza na Namungo ikiwa inashika nafasi ya 5 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unadhani kwamba Namungo leo itafanikiwa kuweza kuitusua basi nyavu ya Simba Sports Club, au Simba Sports Club itaendelea kuonesha umwamba, itaendelea kuonesha kwamba yenyewe ni club bora kabisa ambayo inafanya vizuri Tanzania na nje, na ukizingatia sasa hivi wanatamba kwamba Kila mtu ashinde mechi zake, kwa sababu timu ambazo zinatakiwa kuwakilisha nchi ni mbili tu, na inayoenda klabu bingwa ni moja ambaye ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wako wewe una maoni gani? Ni kukaribisha kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, ili basi wewe uwe mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu, na inakuwa ni ndani ya muda mwafaka kabisa. Niseme asante na karibu.